Kenya imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana mwaka huu, yakilenga ubunifu wa vijana mijini na ustahimilivu. Mashirika yanayoongozwa na vijana na wanawake katika sekta za taka na maji yamepatiwa ruzuku ya zaidi ya shilingi milioni 50 kwa ubunifu wao wa mashirika matatu yasiyo ya kiserikali chini ya mradi wa Strengthening Civil Society Engagement for a Just and Sustainable Urbanization unaofadhiliwa kwa pamoja na Umoja wa Ulaya kwa muda wa miaka 3. Walengwa pia watapata mafunzo, kuhamasishwa, mitandao na ushirikiano ili kukabiliana na changamoto za taka na vilevile maji. Vijana wanahimizwa kujiunga na juhudi hizo ili kulinda mazingira huku wakipata kipato. Wafaidi Makueni, Kisumu na Nakuru wanatambulika kwa teknolojia bunifu na mbinu endelevu za kusimamia maji na taka mijini.
Work better than they have been working, but also to demonstrate better in terms of where we want to achieve the business that they have been doing. So it's more a business type model, but looking at innovation and bringing in tech to make that particular change.
We are honored, but we also take it as a challenge because now work it has to be done, and we have to prove our worth that whatever we wrote on the proposal, we are able to not only do it. But that aside, I've said we are part of other DMMs. So this is an opportunity for this to be scaled up. You can be scaled up to other DMMs.
It's encouraging lately to see the waste management has been left for the government and for the very, let me call, low, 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 low key, like the street boys. They were the one to find them scavenging in the dump sites. But now people, the youth have realized there is a lot of resources there, not only for reselling, even for reusing and for their innovations.